الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعيد قول الإمام أحمد، نعيد هذا القول الذي كنا ننهي درسنا في الأسبوع الماضي، قول الإمام أحمد: أصحاب الحديث خير الناس. Watu wa hadithi, maulama wa hadithi ndiyo bora ya watu. Ashabu alhadithi khairun nas, watu wa hadithi ndiyo bora kuliko watu wengine. Wa kaifa la yakununa kadhalik, na vipi wasiwe hivyo? Waqad nabadhu dunya biasriha waraahum, wakati wao wameitupilia mbali dunia yote nyuma yao, dunia yote wameitupa nyuma yao, hawakuweka mbele dunia, wameweka mbele akhira. Fakaifa wa kaifa la yakununa kadhalik waqad nabadhu dunya biasriha waraahum, wakati dunia wameiweka, dunia yote wameiweka nyuma yao. Waja'alu ghidhaahumul kitaba, wakajalia chakula chao cha mchana ni kuandika hadithi. Waja'alu ghidhaahumul kitaba, wakajalia chakula chao cha mchana ni alkitaba, ni kuandika hadithi. Wasamarahumul muaradha, na samar mazungumzo yao ya usiku ni muaradha, ni kuwapinga watu wa batil. Wastirwahahumul mudhakara, na kupumzika kwao ni mudhakara, ni murajaa, kurajaa na kudhakir hadithi. Wastirwahahum, na kupumzika kwao, almudhakara ni mudhakaratul hadith. Wa khaluqahum almidada, yani na mapambo yao au marashi yao ni wino, marashi yao ya kujipaka ni wino wa kuandikia. Wanaumahumu suhad, na pia wakajalia kulala kwao ni as-suhad, yani adamu naum, kutolala, ile kukesha usiku kwa ajili ya kuandika hadithi na kushughulikia hadithi ndiyo kulala kwao. Wastilaahum dhiyaa, na kujifunika kwao adhiyaa ni mwangaza, kujifunika kwao wakati wa kulala na kupumzika ni adhiyaa, ni ule mwangaza kwa ajili ya kuangaza hayo wanaoyaandika. Watawassudahumul hasa, tawassudahum ile kulala kwao mito yao, kufanya mito yao ni hasa, ni vijiwe ndivyo wanavyolalia, ndivyo mito yao. Fashadaidu maa wujudi al-asanidi al-aliya indahum raha, shida pamoja na kupatikana al-asanidu al-aliya kwao ndio raha. Fashadaidu maa wujudi al-asanidi al-aliya indahum raha, shida matatizo pamoja na kupatikana al-asanidu al-aliya kwao ndio raha. Al-isnadu al-ali ni ile qillatu rijali sanad, kila wapokezi wa hadithi wanapokuwa wachache ndio inaitwa al-isnadu al-ali. Na isnadu nazil ni wale ruwati wakiwa wengi, inaitwa al-isnadu an-nazil. Kwa maulama wa hadithi wanapenda sana al-isnadu al-ali kuliko al-isnad an-nazil, sababu kila wanavyokuwa wachache ndipo makosa yanapokuwa kidogo. Wale rijalul hadith wakiwa wachache ruwati, ndipo makosa yanapokuwa ni kidogo kuliko isnadu ikiwa ni ali, ni wengi, makosa yanakuwa mengi. Idhan ahlul hadith walikuwa wakipenda al-asanidul aliyah min al-asanidi an-nazila. Wa wujudu ar-rakhai ma'a faqdi ma talabuhu indahum bu'sun, kupatikana raha pamoja na kukosa hayo wanaoyatafuta kwao, bu'sun ni ufakiri. Kupatikana raha ma'a faqdi ma talabuhu, Pamoja na kukosa hayo wanaoyataka, indahum bu'sun, ni ufakiri. Yani wao wanapenda hizo asanidi la alia, wakizipata basi wanafurahika, lakini kupata kwa raha na huku wanakosa hayo wanaoyataka, hiyo kwao ni ufakiri na ni kukosa. Fauquluhum biladhadhati sunna ghamira, akili zao kwa ladha na utamu wa sunna, akili zao ni pana. Fauquluhum biladhadhati sunna ghamira, qulubuhum birridha fil ahwali amira, na nyoyo zao kwa kuridhia katika hali hizo, amira ni zenye kupata nguvu nyoyo zao kwa kuridhia hali hizo zilizoko katika ladha ya sunna na pia kutafuta hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taallumu sunnati sururuhum, kusoma sunna na hadithi ndiyo furaha yao. Wa majazi ilmi huburuhum, na vikao vya ilmu pia ni furaha kwao. Wa ahlu sunnati qatiba ikhwanuhum, watu wa sunna wote ni ndugu zao. Wa ahlu sunnati indahum, wa ahlu sunnati qatibatun indahum au ikhwanuhum, watu wa sunna wote ni ndugu zao. Wa ahlul ilhadi wal bid'i bi asriha a'dauhum, na watu wa ilhadi wa kufur na uzushi wote ni maadui zao. Alimamu Ahmad Abu Abdillah akiwasifu ashabul hadith, watu wa hadithi na maulama wa hadithi. Alamatu ahli albid'a, baada ya kuelezea huku alamatu ahli sunna, alama za watu wa sunna, halafu almuallif anaweka alamatu ahli albid'a, alama za watu wa bid'a. Qala Allahu ta'ala, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Siku ya Kiyama, siku ambapo nyuso zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum, ama wale ambao nyuso zao zitakuwa nyeusi wataambiwa, je, mlikufuru baada ya imani yenu? Fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, onjeni adhabu kwa vile mlivyokuwa mkikufuru. Qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hina taswaddu wujuhu ahli albid'ati waldhalala walfurqa, yani yawma alqiyama, wakati zitapokuwa nyeusi nyuso za watu wa bid'a na watu wa upotevu na watu wa furqa, yani siku ya Kiyama. Akifasiri yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, fa iswidadu wujuhi ahli albid'a hina taswaddu wujuhu ahli albid'ati wadh-dhalala wal-furqa, yani yawma al-qiyama. Qala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, taswaddu wujuhu ahli albid'a, siku ambapo zitakuwa nyeusi nyuso za watu wa bid'a, watu wa uzushi, nyuso zao zitakuwa nyeusi kwa kuwa ni alama za watu wa bid'a. Akifasiri aya hii Ibn Abbas, yauma tabyaddu wujuhu, qala wujuhu ahli sunnati wal jamaa, siku ambapo zitakuwa nyeupe nyuso za watu wa sunna wal jamaa. Wataswaddu wujuh, ay taswaddu wujuhu ahli albid'a, zitakuwa nyeusi nyuso za watu wa bid'a, waldhalala wal furqa, yani siku ya Kiyama. Kadhalika Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma akifasiri aya hii qala taswaddu wujuhu ahli albid'a, zitakuwa nyeusi nyuso za watu wa bid'a. Qala Abu Hatim ar-Razi rahimahullah, alamatu ahli albid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar, alama za watu wa bid'a ni waqia, kashfa kwa watu wa hadithi, wanawakashifu na kuwaponda watu wa hadithi. Ukimwona mtu anawakashifu na kuwaponda watu wa hadithi, ujue huyo ana alama ya watu wa Bid'a, huyo ni mzushi, kwa sababu hakuna katika watu wa sunna wanaoweza kuwakashifu watu maulamaa wa hadithi. Hakuna yeyote katika mtu wa sunna anayefanya kashfa na kuwatani na kuwajarhi ahla alhadithi, lakini watu wa bid'a ndio alama yao hiyo ya kashfa kwa watu wa sunna na watu wa hadithi, na wanafanya sana hivyo. Ndio maana ahlul bid'a wanamchukia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanawachukia kina Sheikh Al-Albani, kina Sheikh Ibn Uthaymeen, kina Sheikh Bin Baz. Maulama wote hawa wanawachukia watu wa bid'a, na ni alama katika alama za uzushi hiyo kuchukia maulama hao wa sunna. Idhan alamatu ahli albid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar. Qala Ahmad ibn Sinan al-Qattan rahimahullah, laysa fi dunya mubtadi'un illa wa huwa yubghidhu ahla al-hadith. Laysa fi dunya mubtadi', hakuna duniani mzushi yoyote. Hadhi nakira. Laysa fi dunya mubtadi'un illa wa huwa yubghidhu ahla alhadith, hakuna duniani mzushi yoyote isipokuwa anawachukia watu wa hadithi. Fa idha ibtada'a ar-rajulu naza'at au nuzi'at halawatu alhadithi min qablihi, mtu akianza uzushi huondolewa ladha ya hadithi katika moyo wake. Fa idha ibtada'a ar-rajul nuzi'at halawatu alhadithi min qalbihi, mtu akiwa ni mtu wa bid'a huondoshwa na huondolewa ladha ya hadithi katika moyo wake, anakuwa hana ladha ya hadithi kwa sababu anachukia wale watu wa hadithi, kwa sababu wao wanavumbua zile bid'a zao na kuzitani zile bid'a zao. Kwa hiyo watu wa bid'a moja kwa moja wanawachukia maulama wa hadithi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanavumbua na kuzibainisha zile bid'a zao na uzushi wao wanaofanya. Qala Qutayba ibn Sa'id rahimahullah, man khalafa haulai yani ahla alhadith fa'lam annahu mubtadi', mwenye kuwakhalifu hawa yani ahlul hadith, basi jua kwamba huyo ni mzushi. Man khalafa haulai yani ahla alhadith fa'lam annahu mubtadi', mwenye kuwakhalifu hawa yani amewakhalifu maulama wa hadithi, fa'lam annahu mubtadi', jua kwamba huyo ni mzushi. Qala Abu Uthmana Ismail as-Sabuni rahimahullah, wa alamatul bid'i ala ahliha badiyatun dhahira, alama za uzushi kwa wenyewe ziko dhahir, ziko wazi na ziko dhahir. Wa alamatul bid'a ala ahliha badiyatun dhahira, alama za uzushi ala ahliha, kwa watu wa bid'a, badiyatun dhahira, ziko wazi na ziko dhahira. Wa adhharu ayatihim wa alamatihim shiddatu muadatihim lihamalati akhbari nabii sallallahu alaihi wasallam. Adhharu ayatihim, yani alama zao zilizo wazi, wa alamatihim, wa adhharu alamatihim shiddatu muadatihim lihamalati akhbari nabii sallallahu alaihi wasallam, ni uadui wao mkubwa wa wenye kubeba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawafanyia uadui maulama wa hadithi, hamalatul ahadith, wanawafanyia uadui. Ndio alama zao kubwa hawa watu wa bid'a. Hakuna mtu wa bid'a anayempenda alim min ulama alhadithi, hakuna. Na kama anampenda basi huyo si mtu wa bid'a, ni mtu wa sunna. Unaelewa eh? Kwa hiyo lazima mtu wa bid'a anawachukia hawa watu wa hadithi. Wa alamatul bid'i ala ahliha badiyatun dhahira, wa adhharu ayatihim wa alamatihim shiddatu muadatihim lihamalati akhbari nabii sallallahu alaihi wasallam. Alama zao za wazi ni uadui wao mkubwa kwa hawa wenye kubeba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahtiqaruhum lahum, na kuwadharau, wastikhfafuhum bihim.
Na kuwadogesha na kuwadharau maulamaa hao wa hadithi. Qala Ayubu Sikhtiyani rahimahullah, la a'lamu al-yawma ahadan min ahli al-hawa yukhasimu illa bilmutashabih, sijamjua yoyote hii leo katika watu wa bid'a yukhasimu, anafanya mukhasama na kugombana, illa bilmutashabih, isipokuwa kwa mutashabih, zile aya zinazotatiza, anafanya mukhasama bilmutashabih. La a'lamu al-yawma ahadan min ahli al-ahwa'i yukhasimu illa bilmutashabih, simjui yoyote hii leo katika watu wa bid'a yukhasimu, anafanya mukhasama, illa bilmutashabih, isipokuwa kwa zile ayat mutashabihat, kama tulizosoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Ali Imran, alladhina, ile aya ya mwanzo ya suratu Ali Imran kama tulivyosoma katika darsa zilizopita, kwamba hao wanafuata mutashabihat, zile aya zinazotatiza, ibtighaa ta'wilihi, ibtighaa alfitna wa ibtighaa ta'wilihi, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. قال العلامة العثيمين محمد بن صالح رحمه الله: لأهل البدع علامات. الشيخ عثيمين رحمه الله سمع watu wa bid'a wana alama nyingi. Minha annahum yattasifuna bighairi alislami wassunna bima yuhdithunahu min albid'i alqawliyya walfi'liyya walaqadiyya. Watu wa bid'a wana alama nyingi. Katika alama hizo ni kwamba wao wanasifika na usiokuwa Uislamu na Sunna kwa yale wanaoyazusha, bima yuhdithunahu min albid'i alqawliya, kwa mambo wanaoyazusha katika uzushi wa kimaneno na uzushi wa kivitendo na uzushi wa kiitikadi. Li ahli albid'i alamatun minha annahum yattasifuna bighairi alislami wassunna, wanasifikika kwa usio kwa Uislamu na Sunna, bima yuhdithunahu min albid'i alqawliya walfi'liya walaqadiyya, kwa sababu ya yale wanaoyazusha katika uzushi wa kimaneno, uzushi wa vitendo na uzushi pia wa kiitikadi. Wamefanya uzushi mpaka katika akida pia, wamezusha akida yao nyingine isiyokuwa akida ya Mtume sallam na masahaba wake. As-salaf hawakutofautiana katika masala ya akida kabisa. Hakuna tofauti, hakuna ikhtilaf kwamba salaf wamekhtalifiana kwamba Allah yuko juu au yuko kila mahali. Hawakukhtalifiana katika jambo hilo, sababu ni jambo lina dalili nyingi katika Qur'ani na hadithi. Lakini wamekuja watu wa bid'a wameleta ikhtilaf katika jambo hili la akida pia. Mala. Na hii ndiyo hatari ya kutofuata as-salaf, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Hii ndiyo hatari kwamba mpaka katika masala ya itikadi pia wanatia akili zao, badala ya kufuata nusus za Qur'ani na Sunna, wanatia akili zao, halafu wanaleta ikhtilaf katika masala hata ya kiakida, masala ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia wametia akili zao wakawacha nusus za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii haitakiwi. Mtu akiona aya, nasi ya aya na hadithi, anatakiwa astaslim, ajisalimishe kwa maana ya aya na hadithi bila kutia akili yake au maneno ya mtu mwingine baada ya Allah na mtume wake. Lakini bahati mbaya watu wa bid'a wanatia akili zao katika masala haya ya nususi za Allah subhanahu wa ta'ala, pia wanazifanyia raddi na kutia akili zao. Idhan li ahli albid'i alamatun minha annahum yattasifuna bighairi alislami was-sunnah bima yuhdithunahu min albid'i alqawliya walfi'liya walaqadiyya. Idhan uzushi si katika Uislamu wala si katika Sunna. Uzushi, Uislamu hauna uzushi, Uislamu uko safi, hauna uzushi. Kwa mambo ya uzushi si mambo ya Uislamu wala si mambo ya Sunna.
Halafu katika sifa zao Sheikh Al-Uthaymeen anasema annahum yata'assabuna liaraihim, ni kwamba watu wa bid'a yata'assabuna liaraihim, wanazipendelea rai zao, maoni yao wanayapendelea. Fala yarji'una ila alhaqi wa in tabayyana lahum, hawarejelei kwenye haki hata ikiwabainikia hiyo haki. Yata'assabuna liaraihim, wanapendelea maoni yao na rai zao. Fala yarji'una ila alhaqi wa in tabayyana lahum, hawarejelei kwenye haki hata ikiwabainikia kwamba hii ni haki ina dalili, lakini hivyo hivyo wanafuata rai zao kuliko haki hiyo yenye dalili. Hii ni katika sifa za watu wa bid'a. Katika sifa za watu wa bid'a, annahum yakrahuna a'immata alislami wad-din, kwamba wao wanawachukia maimamu wa Uislamu na dini, viongozi wa Uislamu na dini wao wanawachukia. Ndio hawa maulama wa sunna, watu wa bid'a wanawachukia. Kwa hii ni katika sifa za watu wa bid'a, annahum yakrahuna a'immata alislami wad-din. Hii ni katika mambo mabaya walionao watu wa bid'a ya kuwachukia maulamaa wa Uislamu na maulamaa wa dini, wao wanawachukia badali ya kuwapenda. Idhan hawana jambo la alwala walbara, hili jambo liko mbali kwao. Aqida ya alwala walbara kwa watu wa bid'a iko mbali nao, hawana aqida hiyo. Kwa watu maimamu wa Uislamu na dini wao wanawachukia. Watu wa uzushi ndio wanaowapenda, wenzao wazushi wanawapenda. Kwa wanakuwa kinyume cha Uislamu na Sunna. Na ndio maana Sheikh Al-Uthaymeen anasema annahum yatasifuna bighairi al-islami was-sunna, wanasifika na usio kwa Uislamu na Sunna hawa watu wa bid'a. Qala Waqi'un rahimahullah, man talaba al-haditha liyuqawwiya bihi ra'yahu fahuwa sahibu bid'a, mwenye kutafuta hadithi ili atilie nguvu rai yake kwa hadithi hiyo, huyu ni mtu wa bid'a. Man talaba alhaditha liyuqawwiya bihi ra'yahu fahuwa sahibu bid'a, anayetafuta hadithi ili aitilie nguvu rai yake kwa hadithi hiyo, huyo ni mtu wa bid'a moja kwa moja, si mtu wa sunna. Waqala aidan ahlul ahwai la yaktubuna illa ma lahum, watu wa bid'a hawaandiki isipokuwa zile hadithi ambazo ni maslahi kwao. Ahlul ahwai la yaktubuna illa ma lahum, watu wa bid'a hawaandiki katika hadithi isipokuwa zile ambazo ni maslahi kwao, ama zile ambazo zinawarudi ni dhiddahum, hawaziandiki hadithi hizo, wanazificha. Qala Abul Qasim Ismail al-Asbahani rahimahullah, amma idha nadharta ila ahli al-ahwa'i wal bid'a ra'aytahum mutafarriqin mukhtalifin au shi'an wa ahzaba. Amma idha nadharta ila ahli al-bid'i ila ahli al-ahwa'i wal bid'a, ama ukiwaangalia hawa watu wa bid'a, ra'aitahum mutafarriqina mukhtalifin, utawaona kwamba ni wenye kufarikiana, wenye kutofautiana, hawako pamoja, hawako kitu kimoja kama ahlus sunna wal jamaa. Ahlul bid'a mutafarriqin mukhtalifin, kuna Jahmiya wana itikadi zao, kuna Mu'tazila wana itikadi, kuna Jabaria, kuna kina nani, wote wako tofauti tofauti itikadi zao, hawako pamoja kama Ahlus Sunna wal Jamaa. Ahlus Sunna wal Jamaa manhaji yao ni moja, akida yao ni moja, hakuna tofauti kwao katika masala haya. Lakini hawa watu wa bid'a wanatofautiana katika masala mengi, ndio maana wanaitwa ahlul ahwai wal bid'a wal furqa, ahlul bid'a wal furqa, sababu wametengana, hawapo kitu kimoja. Idhan raaitahum mutafarriqin mukhtalifin au shi'an wa ahzaba, au ni shia makundi makundi. La takadu tajidu ithnaini minhum Ala tariqatin wahida fil i'tiqad, hukurubii kuwapata watu wawili katika hao wako juu ya njia moja katika itikadi. Yubaddi'u ba'dhuhum ba'dha, baadhi yao wanawafanya bid'a wengine, wanawafanya ni mubtadia wengine. Bali yartaquna ila takfir, bali wanapanda mpaka kukufurishana. Tarahum abadan fi tanazu'in wa tabaghudhin wa ikhtilafin, utaona milele wao katika tanazu, mambo ya kuteta na kuchukiana na tofauti zao. Tanqadhi a'maruhum walamma tattafiq kalimatuhum, umri zao zinamalizika na bado kalima lao hawajawafikiana katika maneno yao. Tanqadhi a'maruhum walamma tattafiq kalimatuhum, umri zao zinamalizika na bado hawajawafikiana katika maneno yao. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun, utadhania kwamba wako pamoja na hali nyoyo zao ziko mbali mbali. Hilo ni kwa sababu wao ni watu wasiofahamu. Qala wa ahlul bid'ah akhadhu ad-din min al-ma'qulati wal ara, watu wa bid'a wamechukua dini kutokana na akili na maoni yao. Wa ahlul bid'a akhadhu ad-din min al-ma'qulat wal ara fa'awrathahum al-iftiraqa wal-ikhtilaf, watu wa bid'a wamechukua dini kutokana na akili na maoni, hilo likawasababishia iftiraq, mtengano na ikhtilaf, kutofautiana, kwa sababu akili za watu zinatofautiana, akili na maoni ya watu yanatofautiana. Kwa sababu ya tofauti za akili, ndiyo maana hiyo imesababisha na wao wafarikiane, watengane, kwa sababu dini wanaichukua kwa akili zao na maoni yao. Lakini Ahlus Sunna wanachukua dini kwa ittiba, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatii maoni yao katika masala ya dini. Nattabi' wala nabtadi', nattabi' wala nabtadi'. Mmoja katika salafu asema tunafuata sisi, hatuzushi. Nattabi' wala nabtadi'. قال الإمام أحمد رحمه الله وهو يصف أهل الأهواء أو أهل البدع هم مختلفون في الكتاب مخالفون للكتاب، wao wanatofautiana katika Qur'ani na ni wenye kukhalifu Qur'ani. Al-Imam Ahmad yaqul hum mukhtalifuna fil kitabi mukhalifuna lilkitab, watu wa bid'a wamekhtalifiana katika Qur'ani na ni wenye kukhalifu hiyo Qur'ani. Muttafiquna ala mukhalafati alkitab, wamewafikiana kuikhalifu hii Qur'ani. Yatakallamuna fil mutashabih min alkalam wa yulabbisuna ala juhali nnas bima yatakallamuna bihi min almutashabih. Yatakallamuna fil mutashabih, wanasema katika hizo aya zinazotatiza min alkalam, wayulabbisuna ala juhali nnas, wanawatatiza wale watu wajinga, bima yatakallamuna bihi min almutashabih, kwa hayo maneno wanasema katika mutashabih, wanawababaisha hawa watu wajinga. Hiyo ndiyo hali ya watu hawa ahwa na bid'a. Waqala aidan alimamu Ahmad, idha aradta an ta'lama mahalla alislami min ahli zaman fala tanzur ila zihamihim fi abwabi aljawami' wala dhajijihim fi almawqif bilabbaik wa inna manzur ila muwata'atihim a'daa ash-sharia. Asema ukitaka kujua mahali pa Uislamu katika watu wa zama hizi, idha aradta an ta'lama mahalla alislam min ahli zaman, ukitaka kujua mahali pa Uislamu katika watu wa zama, fala tantadhir ila zihamihim fi abwabil jawami, usiangalie misongamano yao katika milango ya misikiti, usiangalie hivyo. Wala dhajijihim fil mawqif bilabbaik, wala zile sauti zao katika mawqif ya haji kwa labbaik, usiangalie sauti zao hizo.
Wa inna mandhur ila muwataatihim a'daa ash-sharia, isipokuwa angalia kuwawafiki kwao maadui wa sheria, wanawawafiki na kuwasapoti maadui wa sheria. Hapo ndio utawajua watu wapi ni wema, watu ni wabaya. Ukiwaona kwamba wanawawafiki maadui wa sheria, ujue hao si watu wa sunna, hao ni watu wa bid'a. Kwa usiangalie ule mkusanyiko wa watu na makundi ya watu na kusema adhkari kwa nguvu. Angalia, je, wanawawafiki wale maadui wa sheria au wanawapinga? Ukiona wanawawafiki maadui wa sheria, basi hao ni watu wa bid'a, sio watu wa sunna. Hizi ni baadhi za alama za watu wa bid'a, lakini watu wa bid'a wana alama nyingi kama wanavyozielezea hawa maulama, wana alama nyingi. Wajibu wetu ni kujiepusha na alama hizi za watu wa bid'a. Wajibu wetu watu wa sunna ni kujiepusha na alama hizi za watu wa bid'a. Ukiona hii ni alama ya watu wa bid'a, jiepushe nayo haraka haraka, jiepushe nayo. Vinginevyo ukiingia katika alama hiyo, moja kwa moja utahesabika ni katika watu wa bid'a, si katika watu wa sunna. Kwa kila mtu katika sisi ajiangalie, je, anawapenda maulama wa hadithi au anawachukia? Ukijiona nafsi yako inamchukia mmoja katika maulama wa sunna, basi jichunguze, jirekebishe haraka haraka. Umenielewa? Jirekebishe haraka haraka, una ubidaa wewe katika moyo wako.